Hatasinzia wala hatalala usingizi.
Mwenyezi Mungu anasema hatasinzia wala hatalala usingizi.
Yeye aliye mlinzi wa Israeli,
Yeye aliye mlinzi wa Israeli,
Bwana ndiye mlinzi wako.
Bwana ndiye mlinzi wako. Mwenyezi Mungu sifa yake ya kwanza anasema hawezi kulala usingizi wala hawezi kusinzia. Basi utakapomwona mtu analala ama kitu chochote kinalala, basi jua sifa hiyo Mwenyezi Mungu hana. Wewe ukiamua kumwabudu mwanadamu mwenzio, inafika sehemu mwanadamu anaenda analala. Ukiamua kuiabudu ng'ombe, ng'ombe anafika mahali analala. Ukimwabudu nyoka, nyoka anafika mahali analala. Mwenyezi Mungu anasema mimi siwezi kulala usingizi wala hawezi kusinzia Mwenyezi Mungu. Sasa tuangalie sifa hii Yesu anayo. Kama anayo, basi sisi tutasadiki kwamba Yesu ni Mungu. Lakini sifa hii kama tutapata Yesu inampita, basi hata ukipanda juu katika helikopta utangaze kwamba Yesu ni Mungu, basi sisi hatuwezi kukubali katu. Msomaji, kitabu cha Yohane
Naam, kitabu cha Yohane 8:20 inasema, akapanda chomboni,
8:23. Yesu akapanda chomboni,
wanafunzi wake wakamfuata.
wanafunzi wake wakamfuata.
Kukawa na msukosuko mkuu baharini,
Kukawa na msukosuko mkuu baharini,
hata chombo kikafunikizwa na mawimbi.
hata chombo kikafunikizwa na mawimbi.
Naye alikuwa amelala usingizi.
Ati Yesu alikuwa amefanya nini?
Amelala usingizi,
Na Mungu amesema hawezi kufanya nini?
hawezi kulala.
Kwa hivyo Yesu aliweza kulala usingizi. Sifa hii ya uungu inamtoka Yesu, hakuwezi kuwa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe chukulia mfano, kama Mungu wewe unamwabudu kila siku, na leo hii umeingia kanisani ama msikitini kumwabudu Mungu, na Mungu kumbe analala, toba yako nani ataipokea? Ndio Mungu akasema mimi siwezi kulala usingizi. Hebu endelea na hiyo Ayatul Kursiyu hapo hapo, hebu teremka chini kidogo. Mimi hawezi kusinzia.
Naam, inasema msimamia kila jambo,
Mungu ndiye msimamia kila jambo.
kusinzia hakumshiki wala kulala.
Teremka.
Ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi.
Unapokiona chochote katika ardhi ama mbinguni, basi hiyo kimeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Na nani huyo awezaye kuombea mbele yake Mwenyezi Mungu bila ya idhini yake?
Simama kidogo. Mwenyezi Mungu anauliza, ni nani awezaye kuombea mbele yake bila idhini yake? Ikiwa na maana ibada anayestahiki kuombwa ni Mwenyezi Mungu. Ibada unayoiomba anayestahiki kuombwa ni Mwenyezi Mungu. Basi utakapompata mtu anafanya ibada, anatafuta msaada kwa Mwenyezi Mungu, basi huyo hiyo sifa imemponyoka. Hawezi kuwa Mungu huyu. Mungu hawezi kumwomba Mungu. 12:6 kitabu cha Luka.
12:6 mstari kitabu cha Luka Mtakatifu inasema, je,
6:12.
6:12
6:12 Luka.
inasema, ikawa siku zile
Ikawa siku zile,
aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
nani huyo mwalimu?
Yesu
Ikawa siku zile Yesu aliondoka akaenda mlimani kuomba.
akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu.
Akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Yaani Yesu amekesha usiku kucha akimuomba Mwenyezi Mungu. Sasa wewe chukulia mfano, umekesha unamuomba Yesu na Yesu amekesha anamuomba Mungu, ibada yako ataipokea nani? Ndio Yesu akasema nyinyi mnaniabudu, mnaniabudu bure. 15:7 hapo hapo Mathayo.
Kitabu cha Mathayo 15
7.
inasema, enyi wanafiki,